Asante sana, asante sana Mheshimiwa Hussein Mwinyi. Waheshimiwa viongozi wote meza kuu, waheshimiwa viongozi wote mlioko, ndugu wasanii, wanahabari na wakaribishwa wote ambao tuko hapa. Mimi leo sina maneno mengi. Nimewakaribisha hapa kwa kazi moja tu. Hii ni ikulu yenu. Mimi ni mpangaji tu. Wenye ikulu ni ninyi. Na ndiyo maana sikubagua. Hata wa vyama vingine nimewakaribisha. Kwa kutambua tuna wajibu wa kujenga Tanzania moja. Historia ya ikulu hii mlishaambiwa. Maamuzi ya Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi mwaka 73 yakiongozwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere yalikuwa makao makuu yawe Dodoma. Mwaka 73 mimi nilikuwa darasa la sita. Nilikuwa darasa la sita Chato shule ya msingi. Maamuzi haya yakawa yametolewa. Na si ajabu hata sikuelewa elewa maamuzi ya kuhamia Dodoma na nini, sikuyaelewa vizuri. Nimekuja kuingia kwenye siasa mwaka 95 nilipochaguliwa rasmi kuwa mbunge, na kwa heshima kubwa Mzee Mkapa akaniteua kuwa naibu waziri wa ujenzi. Baada ya hapo nimekaa serikalini kama waziri kwa miaka 20. Sikuwahi kugombea kiti chochote cha neki. Kwa hiyo mimi sijawahi kuwa mjumbe wa kamati kuu wala mjumbe wa neki katika miaka yangu yote 20 nikiwa waziri, na walipokuwa wakiniomba nigombee sikugombea. Sikugombea kwa sababu moja tu. Kama rais ambaye ndiyo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi nimeshindwa kumshauri kwenye baraza la mawaziri, kwa nini nipitie tena njia nyingine kule pa kwenda kumshauri? Nikaona nimetosha na uwaziri, nisipoweza kumshauri kama waziri, hata ningekuwa mjumbe wa neki siwezi nikamshauri akanisikiliza. Niliwaachia wenzangu wafanye huo ushauri kupitia kwenye njia nyingine. Lakini nawashukuru wajumbe wa mkutano huu, mlikubali kwenye mwaka 2015 mkanipa nafasi hii ya kuwa mwenyekiti na kuwa rais. Ninafahamu ni kazi kubwa, ni kazi yenye majukumu mengi, lakini kwa ufupi ni kazi pia yenye matusi na mateso. Lakini nimeifanya kwa sababu ya nguvu zenu na msaada wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo narudia tena kuwashukuru sana wajumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Narudia pia kuwashukuru sana wana CCM wote, lakini pia nawashukuru wote wa Tanzania wa vyama vyote, makabila yote, kwa jinsi walivyotoa ushirikiano mkubwa katika kipindi cha miaka 5 iliyopita. Lakini nawashukuru sana viongozi wa dini, dini zote, Waislamu, Wakristo, Wasabato, wa nani, hata wenye dini za asili, kwa jinsi kwa pamoja walivyomtanguliza Mungu kuliombea taifa hili mpaka sasa tuko salama. Lakini napenda pia kuchukua nafasi hii kuvipongeza na kuvishukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama. Vimefanya kazi nzuri sana. Watu wasione vyaelea vinaundwa. Wakati naingia madarakani palikuwa na matatizo sana kule Rufiji na Kibiti. Inawezekana tumeshasahau.
Watu walikuwa wanapigwa marisasi. Kuna ndugu zetu polisi walikufa wengi tu, zaidi ya 20 na kitu. Lakini vyombo vya ulinzi na usalama vilijipanga sawa sawa. Na ndiyo maana najishukuru sana vyombo hivi kwa kuifanya Tanzania iwe ya amani. Lakini napenda ndugu zangu kuwashukuru ninyi mliochukua muda wenu kutoka kwenye maeneo yenu mpaka kuja hapa Dodoma. Historia ya Chamwino mmeelezwa. Tumeanza kuweka mikakati mbalimbali ikiwa ni pamoja na kujenga ukuta wa kilomita 27. Ukuta umemalizika na umejengwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania kupitia vijana wetu wa JKT. Wamefanya kazi kubwa sana usiku na mchana. Baada ya kujenga ukuta wa Mererani, niliwaita wajenge ukuta huu. Lakini ukuta huu kama ambavyo mmeelezwa, ikulu hii ni kubwa kuliko ikulu zote nafikiri duniani. Wakati tumeamua kuhamia hapa, zipo nchi mbalimbali zilijipanga kuja kutujengea ikulu. Nikasema hii ni dharau. Ukimruhusu jirani mpaka akakutandikie kitanda chako cha kulala na mke wako, siku nyingine atafanya maajabu. Au akujengee chumba, atajua hiki chumba cha kulala, hiki cha watoto, hii toilet, jamaa jirani. Alafu jirani mwenyewe awe na nguvu nyingi, ujue hapo familia yako haipo. Yule jamaa atarudi kinyume nyume, akishindwa kuchukua mke wako atachukua mabinti zako, hata majirani atawachukua. Tukasema hii ikulu itajengwa na Watanzania, na ndiyo maana mnaona mabadiliko haya yote. Tumefanya ukarabati kule Nyerere Annex, haikuwa hivyo. Nakumbuka siku moja mliambiwa, walikuja hapa wakakuta nyoka, pimbi na kadhalika. Wale wote waliondolewa kwa sababu hapa hapakuwa makazi, yalikuwa yameachwa. Tumekarabati vizuri, tumeanza kutengeneza barabara nzuri, tumeweka taa, lakini hata yale majengo ambayo yalianza kutumika mwanzoni enzi za baba wa taifa tumeyatengeneza. Mumeyaona kule annex, inawezekana hamkupata muda mzuri wa kuyatengeneza, ya kuyapitia. Lakini tumejenga pia ikulu ya muda, ofisi, jengo la ghorofa 2-3 pale. Tumejenga haya yote ili kuhakikisha tunatengeneza mazingira mazuri. Tumeshajenga annex, makazi ya rais. Lakini hapa ambapo mnapaona hizi nondo mnazoziona zimesimama, tuliamua kuiweka historia ya ikulu ya Dar es Salaam. Ikulu ile imeanza kujengwa tangu enzi za Wajerumani, wakajenga unit 2, wakaja Waingereza nao wakajenga 2, Nyerere naye akajenga 2. Kwa ujumla zilizoko pale ukizihesabu kila section ziko 8. Tuliamua kwamba katika kipindi hiki ni lazima ikulu yote ya Dar es Salaam tunaihamishia hapa, na itajengwa na Watanzania vijana wetu kupitia Jeshi la Wananchi, kupitia JKT, na wamekuwa wakikesha hapa kufanya kazi. Wamefikia hii hatua, mabadiliko tu tofauti kidogo na ikulu ya Dar es Salaam, hii itakuwa na underground. Kwa hiyo itakuwa modified zaidi. Na nimeshaambiwa na mkuu wa JKT Meja Jenerali Mbunge, nafikiri yuko hapa, kwamba ndani ya miezi sita, ndani ya miezi sita, huu ni mwezi wa ngapi? Wa 7. Inawezekana hata ni chini ya hapo. Hebu ndani ya miezi mingapi? Miezi 6. Anasema ndani ya miezi 6 ikulu yote itakuwa imekamilika.
Kwa hiyo tutakuwa na ikulu mpya, mfano wa ile ikulu ya Dar es Salaam itakuwa imejengwa na Watanzania. Na huku ndiko kujitegemea, na huu ndio uzalendo, na huu ndio Utanzania. Wajumbe oye! Kwa hiyo mimi nimewashukuru sana kwamba wote mmeshiriki kutengeneza historia ya ikulu hii, na nitawaomba wale ambao hawakuweza kuweka mchanga, na ndio maana niliruhusu watu waje na simu zao wajipige selfie, hata akamuonyeshe mshikaji wake kwamba ameweka, kwa sababu vijana wanajua kuzitumia selfie. Sisi wazee unaweza ukajipiga ukajipiga mdomo umeenda pembeni. Kwa hiyo ndio maana kila mmoja wenu ana simu. Wale watakao kuwa bado, nendeni mkaweke pale mkatengeneze historia. Niliwaeleza wasaidizi wangu, akiwepo katibu mkuu kiongozi ndugu Kijazi, nafikiri yuko hapa, pamoja na katibu mkuu Ikulu Kusirukwa, majina ya Wahehe haya, kwamba waitengeneze historia hii ili majina yote ya watu watakaoweka mchanga mle, wawe wasanii, wawe watu wa vyama vile vingine, wawe wana CCM, wawe viongozi wa majeshi, majina yao yaandikwe ili wakatengeneze historia ya uwekaji wa jiwe la msingi la ikulu hii ambayo ni ikulu yao. Kwa hiyo ninawashukuru sana, lakini lingine ninawashukuru sana wasanii. Kweli nimejisikia raha unapomwona Ali Kiba amekaa pamoja na nani? Na nani? Mbona mnalisahau jina? Nani? Ehe, wamekaa pamoja, unaiona nguvu ya Chama cha Mapinduzi. Lakini unapomwona Harmonize aliyemkimbia Diamond leo anamsifia kwa hadharani, huu ndio Utanzania ninaoutaka. Ninawashukuru sana wasanii, asanteni sana, asanteni sana kwa kuendelea kuiunga mkono Chama cha Mapinduzi. Kaeni. Ninafahamu nina deni kubwa kwa wasanii, ni kuhusu kuhamisha shughuli za wasanii kutoka Wizara ya Viwanda na Biashara, mnaita COSOTA, imesota mno huko. Nimeshaagiza waziri mkuu, ameshaniletea barua, nimesha sign. Nimeshamwagiza chief secretary pamoja na viongozi wengine walete instrument ya kubadilisha. Na nataka niwaahidi wasanii, leo ni Jumapili au Jumatatu? Jumapili. Kabla haijafika Jumapili inayofuata, haya yote nitakuwa nimeshamaliza, nitakuwa nimesha saini. Nataka chombo hiki cha kuwasimamia wasanii. Mheshimiwa Mwakyembe nafikiri yuko hapa. Ndiyo. Nataka kabla hujaenda kuchukua fomu kule kwenu, uje uchukue barua nitakayokuwa nimeisaini kwa kuhamisha shughuli za COSOTA kutoka Wizara ya Viwanda na Biashara kwenda kwenye wizara yako, ili hawa vijana waweze kufaidika na usanii wao. Wameteseka siku nyingi, hawawezi wakaendelea kuteseka ndani ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi. Na waziri wa Viwanda na Biashara yuko hapa, naibu wake. Haya, hiyo COSOTA muisahau huko, imesota mno, inahamia kwenye Wizara ya Habari, Vijana na korokoto zingine zote zilizoko huko.
Kwa hiyo ninawashukuru, na mimi nataka niwaambie, kaeni tu. Mimi ni shabiki wenu mno, nyimbo huwa nazisikiliza vizuri, nyimbo ni burudani, huwa nafurahi, na nataka niwaambie nafurahi na nafuatilia kweli sana. Sijui nyimbo za Nandy, sijui za nani, Chuchu. Unajua Wasukuma hawajui kuzungumza Zuchu, mnisamehe. Wasanii oye! Lakini ukweli mumeitangaza Tanzania, endeleeni, msikate tamaa, tuko pamoja na ninyi. Endeleeni kukinadi Chama cha Mapinduzi. Nataka kuwahakikishia siku zinazokuja mambo yatakuwa mazuri zaidi. Lakini nawashukuru na mameneja wenu wote, lakini nawashukuru pia na washabiki wote na waigizaji na wanamichezo wengine wote wa mipira na kadhalika kwa kazi kubwa wanayoifanya kuitangaza nchi yetu. Nataka kuwathibitishia ndugu zangu, niko pamoja na ninyi. Kitendo mlichokionyesha leo kakifanyeni hivyo hivyo. Mapatano mlioyafanya leo yakawe mapatano yakapate na nguvu ya Mwenyezi Mungu. Ninyi ni vijana, mumeanza vizuri, mumeanza vizuri, nendeni hivyo na Mungu atawajalia zaidi. Ndugu zangu viongozi, nimewaibia muda wenu, lakini ninawashukuru sana. Ninajua sasa hivi karibu saa 9 na kitu, watu wengine wangependa wakazungukie jiji la Dodoma, na kadiri miaka inavyokuja jiji la Dodoma litakuwa zuri sana. Tumeshapanga kuanza kujenga barabara ya kilomita 110 ya njia 4 ya mzunguko, na fedha zipo zaidi ya bilioni 600. Tuna bilioni 500 zipo. Tumeanza process ya kuanza kujenga uwanja mkubwa wenye urefu wa zaidi ya kilomita 3 ambapo ndege zote zinaweza zikatua kule Msalato. Lakini wakati tunaendelea na process za tendering, tumeamua huu uwanja huu tulionao nao tuanze kuupanua. Zilikuwa zimebaki mita 500. Tunataka umalizike ndani ya miezi michache ili Airbus na ndege zingine kubwa kubwa nazo zianze kutua hapa. Tunataka jiji la Dodoma liwe jiji kweli. Na hapa ndiyo makao makuu ambapo baraka zote zililetwa na Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo ndugu zangu wana CCM na viongozi wengine wote, Dodoma ndiyo makao makuu. Na sisi tumeshahamia hapa, na Dodoma pazuri. Pazuri kweli. Ninyi wenyewe ni mashahidi. Usiku upati jasho. Dar es Salaam usiku una sweat unapata jasho. Nasema uongo? Na hasa ukijaribu hata kupiga push up mazoezi ya haraka haraka yale. Push up za mazoezi ya asubuhi. Harmonize wewe upigi push up. Diamond wewe upigi push up asubuhi. Ali Kiba wewe upigi push up. Nandy upigi push up. Kwa hiyo wote wanapiga push up asubuhi kwa ajili ya mazoezi. Hapa hamta sweti kwa sababu hali ya hapa ni nzuri na hali ya hewa ya hapa ni nzuri. Dodoma oye! Dodoma oye! Lakini mahali penye ubaridi baridi pana afya pia. Hata chakula ukila utakula kingi. Kwa hiyo nataka niwathibitishie ndugu zangu wajumbe, hapa ndiyo makao makuu na hapa ndiyo connection ya kila mahali. Ukitoka hapa kwenda kwa watani zangu Wahehe ni saa 1:30, masaa mawili umeshafika mbuga ya Ruaha, na ni mbuga kubwa. Kwa hiyo watu watakuwa wanakwenda kufanya utalii.
Ukienda kwenye pori la Wasandawe ambapo kuna michoro ya kale ya miaka mamilioni, ni kilomita kadhaa tu. Dodoma ni pazuri. Dodoma pana raha yake. Kwa hiyo ndugu zangu wajumbe, ndio maana nataka nimalize kikao hiki mapema ili mkaiangalie vizuri Dodoma, mkazungukie Dodoma kabla wapi nyama Yanga eh? Basi namaliza sasa hivi, muende mkasikilize mpira vizuri. Sasa timu gani itapigwa leo? Wangapi wanasema si na wangapi wanasema Yanga itapigwa? Inawezekana wakatoka draw wote. Ndugu zangu, ninawashukuru sana, ninawatakia maisha mema, msafiri salama, lakini kama chakula kipo kimebaki, muendelee kukila. Kama kuna maji, kuna waini ziko hapa, naona maaskari wangu wameogopa kuzinywa. Ukiwa unatoka we ipitie hiyo chupa, ondoka nayo, ili njiani kule ikakupe burudani. Hiki ndicho chama tawala, Chama cha Mapinduzi. Ninawashukuru sana, Mungu awabariki sana, asanteni sana, msafiri salama na Mungu awabariki. Mungu ibariki Chama cha Mapinduzi, Mungu awabariki wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kutie doa tutakusafisha Magufuli. Wenye chuki na wewe watapata tabu. Wakikutia doa tutakusafisha Magufuli. Wenye chuki na wewe watapata tabu. Kwanza wenye vyeti feki umewapangusa
Wasanii mkishampa mkono Mheshimiwa Rais, wote mwende kwenye stage pale.
kwenye kazi ucheki,
Bob Aisa, DJ mpandishe Bob Aisa.
kina mama umewapiga jeki, umewawezesha.
Bob Aisa on stage. Bob Aisa on stage. Wasanii wote tukitoka hapo twende, zungukeni hapo, pandeni hapo juu. Nendeni pale kwenye stage pale. Nandi. Hapo. Piteni hapo nyuma. Hapo. Hapo sawa sawa. Huku huku huku. Pole pole, subiri subiri. Harmonize, subiri kidogo. Harmonize, Sara yuko wapi? Haya. Bob Aisa on stage. Na wasanii wote naomba tuende pale kwenye stage mkishapiga picha ya kumbukumbu na Mheshimiwa Rais.
Watanzania tusimame, Watanzania tusimame,
Wasanii wote njoni mpige picha na Mheshimiwa Rais huko anapiga picha. Wale ambao mko hapa njoni njoni.
Magufuli anatosha,
Wasaidieni wasanii waje wapige picha ya kumbukumbu na Mheshimiwa Rais.
tuwe na yeye sambamba, tuwe na yeye sambamba, tuwe na yeye
Wengine mkae chini hapo.
Magufuli sambamba.
Lava lava umekiwasha leo.
Magufuli wetu twajivunia, rais wetu wa Tanzania, mchapa kazi tena mwenye nia, anaijenga Tanzania, ameleta mabombadia, madaraja katujengea, mashule
Mtoto mbaya wewe. Bob Aisa endelea kuimba hapo.
masipitali katujengea,
Bob Aisa nenda nenda nenda, wai wai.
kasi katujengea standard gauge, umeme ni kila kona, amejenga Stiegler's Gorge.
Nenda kule kule.
Sumbelagi Magufuli baba, Sumbelagi Magufuli washika, watofunya koleno, kobofisadi koleno, kolwabotogwa wangwaseba, sebejagibeza kusata maguru baba.
Mpeni microphone Bob Aisa imbie hapa palipo.
Sebejagibeza kusata maguru bama yokamunkande, sebejagibeza
Mpeni microphone Bob Aisa imbie hapo hapo alipo. Wasanii wote tutabaki hapo kwenye stage.
wakulima katukomboa, wavuvi tunashangilia, wamachinga full shangwe, hakuna wa kutuzuia. Rais.